Tunapokwenda kwenye miradi hii mikubwa ya serikali, na ishauri serikali yangu, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna Watanzania ambayo miaka yote 60 ya uhuru wetu walitupatia chakula, walitupatia maziwa, walitupatia nyama. Tunapokwenda kuwekeza pesa kubwa katika miradi, chonde chonde hawa watu msije mkawaacha. Kama mtu alikuwa analima robo eka, umwezeshe aende kwenye eka 5, eka 10 kama mtumishi anavyosema. Lakini isije katokea tukatengeneza mashamba makubwa alafu hawa wazalishaji wadogo tukawaacha wakawa wanamba kwenye nchi yao. Kuna watu wanaishi kwa kuchunga. Mtu anatoka Kyerwa anazunguka mpaka Lindi. Hao lazima tutengeneze mkakati kama nchi kusudi hawa watu watoke kwenye kuchunga waende kwenye kufuga. Ina gharama yake. Lazima serikali ibebe gharama katika kubadilisha behavior ya wachungaji kuwa wafugaji. Lazima tuweke pesa, na kwa msingi huo ndo narudia kusema, na Mheshimiwa Rais tulipokuwa Bukoba nimwambia kwamba tupeleke pesa nyingi kwenye Wizara ya Mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunao ng'ombe 35 milioni, lakini katika jedwali la Mheshimiwa Mwigulu hapa huwezi kuona tumeexport kiasi gani, kwa sababu cut off kuonekana kwenye jedwali la Mheshimiwa Mwigulu lazima uwe umeexport 25 bilioni milioni dola. Sasa huwezi kuona ngozi, huwezi kuona mifupa, huwezi kuona pembe, huwezi kuona chochote. Kwa hiyo mifugo ili iweze kwenda pale, na mimi nilifanya simulation, kama tungekuwa tunafuga ng'ombe wetu na tunaweza kuchinja ng'ombe kwenye miezi 18 mpaka 24, tungeweza kuingiza pato kubwa la kitaifa, hata kuexport tukapata dola bilioni 3 kwenye uchumi wa taifa. Mheshimiwa, katika business graduation na wahimiza wizara zote mtakapokwenda kwenye maeneo lazima muhakikishe wananchi mnakwenda nao, lakini kubwa zaidi, badilisha mindset ya watendaji. Badilisha mindset ya watendaji kusudi wawe na waelewe namna ya kuwatoa watu kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu hawa watu tulikuwa nao. Na sisi wanasiasa sio siri, kama hawa watulisha miaka 60 watakuwa manamba, hatima yetu itakuja kuwa mbaya.